Ni Oktoba mosi 2024. Hujambo na habari za wakati huu. Karibu katika Clouds TV alasiri. Jina langu ni Sofia Kesi, lakini kama ilivyoada, baadaye kidogo tutakuwa na Playmaker Master Tindwa akitupeleka katika viunga mbalimbali vya michezo ulimwenguni kuangazia kile ambacho kimejiri. Kwa sasa karibu tuanze alasiri na undani. Na mtazamaji, kama ambavyo nilikueleza kwamba tunaanza na undani wa Clouds TV alasiri, tunaelezwa kwamba msukumo wa mabadiliko ya haraka ya sayansi na teknolojia unatoa amri kwa mataifa ya ulimwengu wa tatu kuwekeza elimu kwa watoto. Hapa Tanzania, taasisi ya kijamii Flaviana Matata Foundation inaungana na wadau wa elimu kutoa elimu ya matumizi ya digital kwa wanafunzi kupata taarifa za afya ya uzazi na masomo mengine. Zaidi mwanahabari wetu Abel Mponela anaripoti taarifa hii.
Leo nimewasili hapa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, shule ya sekondari Magomeni Makuti. Hapa taasisi ya kijamii na ya kiraia Matata Foundation wamejaribu kuzikutanisha shule za sekondari takribani tano na kuendesha mjadala kuhusuo masuala ya teknolojia na digitali kwenye kujifunza. Matumizi ya vishikwambi, saa zisizo mgando na janja vimewasaidia kuwafungua macho wanafunzi hawa. Lakini tukitupilia mbali matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza tu, ipo pia masuala ya elimu ya uzazi ambayo inawasaidia wanafunzi hawa kufanya maamuzi ya afya ya uzazi wawapo darasani na kwenye jamii wanakoishi. Nimekutana na Malik pamoja na Successfully, wanafunzi wa shule ya sekondari Magomeni Makuti. Malik, kutoka kwenye jamii unakotokea, kwa maana ya kuanzia ngazi ya familia mpaka nduguzo wanaokuzunguka, unakutana na changamoto ya aina gani kuhusu ushirikishwaji kwenye mijadala inayohusu masuala ya afya ya uzazi?
Jamii nyingi za sasa hivi za Kitanzania hawana elimu ya afya ya uzazi, na ndio maana wanafanya mambo kinyume na elimu ya afya ya uzazi inavyosema. So katika jamii yangu ninajitahidi sana kusambaza ile elimu na ili iwafikie watu wote, ila kwenye hilo swala napata shida kweli, maana watu ni wengi wanaonizunguka na ufikishaji wa taarifa pia ni
Wanakuona ni mtu wa aina gani unavyokuwa ukitoa challenge ama ukijaribu kuambia jambo jipya kuhusiana na elimu hizi kwa umri wako?
Kwa umri wangu huwa wanashangaa na wananiona wa ajabu. Baadhi ya marafiki zangu huwa wananiona wa ajabu na kama kituko saa ingine. Why mimi niongelee habari za afya ya uzazi? Najua nini kuhusu afya ya uzazi?
Vipi kuhusu matumizi ya teknolojia yanakusaidia kupata elimu ya afya ya uzazi pamoja na maendeleo ya masomo yako darasani?
Yananisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Juzi mwezi wa 8 ilikuwa ni birthday yangu na nililetewa simu na mama yangu. Nilipoletewa ile simu sikujua nifanye nayo nini. Akili yangu moja kwa moja ikaenda kwenye kuangalia movie, kucheza mpira, games na vitu kama hivyo. Akanambia chukua simu, ingia Google, uliza kitu chochote unachotaka utapewa majibu. Nikasema si haba, ngoja nijaribu. Nikajaribu na kweli mambo yakaenda sawa. Ndio kwamba
Ukipata nafasi ya kuzungumza na watunga sera, wabunge ama viongozi wa ngazi za kitaifa, ungependa kiongezwe nini labda kwenye kanuni ama mshirikishwe vipi kwenye utungaji wa sheria ambazo watengenezeni mazingira mazuri ya kiteknolojia kwenye kujifunza?
Sisi tungeomba kwanza tuzidishiwe uangalizi watoto. Unajua sasa hivi maporomoko ya nidhamu au tabia na malezi ya watoto wengi wanaporomoka kwa hivyo hivyo vifaa ambavyo tunaletewa vya kiteknolojia, ila kuna njia rahisi zaidi za prevent hivyo vitu na kuzuia.
Nipo na Successfully, mwanafunzi wa kidato cha kwanza hapa shule ya sekondari Magomeni Makuti. Kwanza nilitaka kufahamu ni mara yake ngapi kushiriki mijadala ya kisayansi na afya ya uzazi.
Mimi niko mara yangu ya kwanza kushiriki katika mjadala huu. Elimu inayotolewa hapa sijawahi kuipata katika mazingira yangu.
Mmejifunza kuhusiana na ulimwengu wa teknolojia, matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza. Jambo gani jipya ambalo mlipata leo kwenye mjadala huu?
Jambo jipya ambalo nimekutana nalo kwenye mjadala huu ni matumizi ya smartwatch katika kujisomea. Hii imenifanya kwamba nijifunze kwamba smartwatch inaweza kutumika katika kujisomea, kwa sababu mara nyingi smartwatch wanatumia katika kupigiana simu, kutumiana message. Sikujua kwamba kwenye smartwatch unaweza kutumia kusomea.
Ni kisa cha aina gani ambacho umeshawahi kukipitia shuleni hapa kwa kufeli kwa matumizi ya teknolojia kwenye kusoma kwako?
Nilikuwa ninatafuta material ya mwalimu alitutuma darasani, Tuweze kutafuta maana ya weather kwenye mada ya geography. Sasa nilihangaika sana kutafuta kwa sababu kwenye vitabu hawaleti definition nzuri na maswali ambayo mwalimu alituuliza. Na nilijifikiria sana nilivyoambiwa kwamba kuna YouTube, kuna Google, nilifurahi sana kupata ile majibu kwa sababu aliniridhisha mimi mwenyewe.
Successfully unajikuta nani baada ya miaka kadhaa hapo baadaye?
Weakness nyingi kwamba natamani kuwa air hostess, lakini pia natamani kuwa mhamasishaji mkubwa wa wanawake katika matumizi ya teknolojia na afya ya uzazi.
Kulia kwangu niko na Linet Masala, mkurugenzi wa miradi kutoka Matata Foundation.
Wanafunzi wengi bado wanakuwa ni kama ni wanajifunza, kwa ni kitu kigeni, ingawa tulikuwa tunategemea kwamba ni Dar es Salaam, kwa hiyo wanafunzi wengi wako wana taarifa au wanafahamu baadhi. Lakini pia naweza kusema kuna mwitikio mzuri, licha kwamba uelewa hakuna, ila mwitikio mzuri upo. Wakati tunafanya hilo zoezi, wanafunzi walionyesha sasa ule mwitikio chanya wa kupenda, na wamekuja na ideas ambazo zingine yani hata ziko nje, yani wamewaza nje ya jinsi tulivyokuwa tunafikiria. Lakini mwanzo kiukweli ilikuwa kidogo changamoto, sasa hivi tunaona mwitikio.
Wewe sasa kama mkurugenzi wa miradi, ukipata nafasi ya kuzungumza na wenye mamlaka, wawasaidie watoto hawa kufanya nini ili kuhuisha ndoto zao?
Lakini pia serikali ilitoa hivi iPad kwa ajili ya wanafunzi Vishikwambi.
Vishikwambi.
Kwa hiyo sasa inaonyesha jinsi gani pia hata teknolojia inatoka kwamba walimu waache wapunguze kutumia makaratasi na kwenda kutumia teknolojia.
Mkuu wa shule ya sekondari hii anasema serikali sasa ina wajibu wa kuhakikisha inaandaa mifumo ambayo itakwenda kwa haraka zaidi ili kukabiliana na mabadiliko haya ya teknolojia, ikiwemo mifumo ya nyenzo za kujifunzia pamoja na namna nyingine ya kutoa elimu ya kidigitali kwa wanafunzi.
Serikali iongeze kasi kwa sababu dunia haijasimama, inaenda kwa kasi, na taasisi kama za Flaviana Matata ningeomba ziongezeke ambazo zitakuwa zinatoa chachu katika kuelimisha wanafunzi pamoja na jamii katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo yametuzunguka katika jamii zetu. Kwa hiyo serikali pia iboreshe mitaala, pia kasi ya ufundishaji na walimu wa masomo ya sayansi iongezeke.
Wenye mamlaka wanaona nini kwenye hili? Asante sana kwa kushiriki katika mjadala huu. Mimi ni Abel Mponela na hii ni Clouds.
Asante sana Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo, na sasa tuelekee moja kwa moja kunako jicho la habari.